E bwana, jana ilikuwa ni siku pendwa kabisa ambapo mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na MAJIZO ambaye anajulikana kwa jina la Baby Fancy alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. And by the way, niweza kukuletea story nikakuletea kuhusiana na watu tofauti tofauti ambao wameweza kumpost akiwemo manager wa Alikiba ambapo aliweza kuandika pia na ujumbe mrefu kwamba waishi maisha marefu ili waje kufaidi matunda ya mtoto wao, au sio, ambaye ni Baby Fancy. Sasa kuna mapya ambayo yaliweza pia kuibuka jana hiyo hiyo kuhusiana na mwanadada LULU au Elizabeth Michael kwamba tunajua ni mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na MAJIZO ambaye sasa huyo MAJIZO ndo baba wa mtoto ambaye alizaa pamoja na Hamisa Mobetto ambaye jana alikuwa na birthday, au sio? Ambapo watu wengi walikuwa wanamsakama LULU pia aweze kumposti ya yule mtoto kwenye page yake ya Instagram, lakini ilikuwa sivyo kwa sababu alikataa, na moja kati ya comment hivi niliona aliweza kujibu baada ya shabiki mmoja kumwambia kwamba LULU, leo bwana mtoto wako anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Tunasubiri tuone posti. Unaona eh? Kwa sababu yule mtoto wa MAJIZO, manake na MAJIZO yuko katika mahusiano na LULU. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanamwambia kwamba mtoto wako, kwa sababu tunajua mtoto wa mumeo ni mtoto wako vile vile, au sio? Au mtoto wa mkeo ni mtoto wako vile vile. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani LULU pia aweze kumpost yule mtoto kumtakia heri ya kuzaliwa na nini na vitu kama vile, au sio? And by the way, ni mtoto ambaye tayari lazima atakuwa ameshaonana naye kwa sababu LULU yupo katika mahusiano na MAJIZO takriban miaka 5 sasa. Kwa hiyo lazima yani watakuwa wameshagongana kwa namna moja au nyingine, maybe katika shughuli za hapa na pale, au labda mtoto alienda kumsalimia baba, au yani sehemu yoyote lazima watakuwa wamekutana na ule mtoto na wanajuana, au sio? Kwa hiyo LULU baada ya kuona kwamba watu wengi wanamsakama kwa kumwambia kwamba amposti ule mtoto, na watu walikuwa tu wanamchokonoa ili kumpima akili yake kwamba je, ataweza kufanya hilo swala au la hasha, ana wivu na Hamisa Mobetto au nini? Unajua tena LULU ana mtoto na MAJIZO, bali MAJIZO ndo kazaa na Hamisa Mobetto na mwanamke pia mwingine. Kwa hiyo LULU bado hajabahatika kupata mtoto kwa MAJIZO. Kwa hiyo watu wengi walikuwa kama wanamchokonoa chokonoa hivi. LULU aliweza kujibu comment moja shabiki ambaye aliweza kumwambia tunasubiria tuone posti, kwa kumwambia kwamba utasubiri kama wimbo wa Jux, kwamba utasubiri kama wimbo wa Jux. Maana yake ni kwamba yani ni kama tu vile wimbo, yani ila kitendo hakitakaa kije kitokee, au sio? Niliweza kuona akaunti nyingi za Instagram walikuwa na posti hiyo screenshot ya hizo comment au majibizano hayo kati ya LULU pamoja na shabiki wake kwamba utasubiri kama wimbo wa Jux, kwamba haitokaa ijitokee yeye kumposti ule mtoto kwenye akaunti yake ya Instagram. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza je, ni jealous au ni nini? Lakini Hamisa Mobetto ameweza kufanya interview na kuweza kuulizwa. Kwanza aliweza kusema kwamba yule mtoto wake amefikisha miaka 5 sasa hivi na anamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kumlinda, yuko fresh, au sio? Akaweza kuulizwa kwamba moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kina trend mitandaoni ni kuhusiana na mke ambaye kwa sasa hivi yupo na mumeo au yupo na baba mtoto wako ambaye ni LULU, kwamba na yeye pia alikuwa anamuomba aposti yule mtoto. Je, right kama angemposti nini ambacho kingetokea na unahisi kwa nini hakumposti? Unaona kwamba aliweza kuulizwa hivyo Hamisa kwamba kwa nini hakumposti na kama angemposti nini ambacho kingetokea. Hamisa Mobetto kitu ambacho alikisema ni kwamba yeye yani yule mtoto Baby Fancy pamoja na LULU ni watu ambao wanajuana. Anadai kwamba mara kwa mara waga anaenda kumsalimia baba ambaye ni MAJIZO, na akifika kule lazima anamkuta LULU. Kwa hiyo wanasalimiana. Akaulizwa LULU aga anaitwa nani na mtoto wako? Akaweza kusema kwamba Baby Fancy ambaye ni mtoto wangu waga anamuita LULU auntie, au sio? Auntie yani mama mdogo au shangazi whatever, lakini auntie yake inasimama, yani kwa Kiingereza auntie unaweza kumuita kama mdogo, unaweza kaita aunt, na baba mdogo unaweza kaita uncle, au sio? Kwa hiyo kumuita aunt maana yake ina maana mbili, shangazi au mama mdogo, au sio? Lakini automatically itakuwa ni mama mdogo. Kwa hiyo aliweza kusema kwamba ni watu ambao wanapatana alafu wanajuana sana, na kitendo cha LULU kutomposti ni kwamba kuna maisha mengine nyuma ya mitandao. Yaani unajua si kila kitu lazima ukianike kwenye mitandao, na akaweza kusema kwamba hata pale alipo angeweza kuacha kumposti, lakini alimposti kwa upendo wake, au sio?
Kwa anadai kwamba kumposti na kutomposti mtu si kwamba haumpendi, bali kuna maisha mengine nyuma mitandao. Unaweza kukuta mtu unampenda, lakini kutokana labda na akaunti yako nitumia kwa vitu gani, una promote nini kwa muda huo, au sio? Kwa hiyo ndio maana unakuta hajamposti. Lakini yote na yote aliweza kusema kwamba hakuna beef kati yake pamoja na mwanadada LULU, na kama kuna mtu labda anahisi kwamba hawapatani, hapana, ni uongo, wanapatana na kila mmoja yupo na maisha yake, au sio? Na akaweza kusema kwamba right, kama angemposti ingekuwa tu fresh. Sema watu wengi walikuwa wanasema kwamba LULU hawezi kumposti kwa sababu ana roho mbaya, roho ya kinyongo ila, au sio? Ya, wanasema kwamba LULU bwana, usimuone pale anachekacheka, lakini na roho fulani hivi ambayo imejikunja, kwa hiyo asingeweza kumposti yule mtoto. Na mimi naweza nikakubaliana na hao watu ambao wanasema roho yake imejikunja kwa sababu kutokana na lile jibu ambalo aliweza kumjibu yule shabiki kwamba utasubiri kama wimbo wa Jux, inaonyesha kabisa kwamba yeye na Hamisa Mobetto ni mbali mbali. Na watu ambao waishawahi kuingia katika mahusiano na mtu mmoja, siku zote kupatana kwao waga ni vigumu sana, au sio? Ijapokuwa naona kati ya Wema pamoja na Aunty Ezekiel ni watu ambao wameshapita katika mahusiano ya mtu mmoja lakini wanapendana. Wema pia pamoja na Hamisa Mobetto ni watu ambao wameshatoka na mtu mmoja ambaye ni Diamond, lakini pia wanapendana. Kwa hiyo Wema nahisi ni mtu fulani hivi ambaye ni wa kupotezea mambo, si mtu wa kukaa na kitu moyoni, au sio? Sasa kati ya LULU pamoja na Hamisa Mobetto kutoka na MAJIZO wote, nahisi hapo katikati unakuta waelewani na nini na vitu kama vile, lakini yote na yote ni watu ambao wanasema wanaishi vizuri, kila mmoja yupo na maisha yake na hakuna chochote kibaya kinachoendelea kati yao, au sio? Lakini vile vile akaongezea kwamba baba wa mtoto wake ambaye ni MAJIZO anampenda sana mtoto wake, au sio? Anadai kwamba waga anatuma pesa za matumizi, si mtu wa kuacha kutuma pesa za matumizi, lakini pia ni mtu ambaye anajali familia, hataki kusahau kama ambavyo unajua kuna wanaume ambao pia wanakwepa majukumu haya, yani unakuta mtu kutoa pesa ili mtoto wako atumie aende shule ada na nini, unakuta watu wengi wanakimbia, lakini MAJIZO inavyoonekana ni kwamba si mwanaume wa hivyo. Vile vile akaweza kusema pia hata Diamond pia ni mwanaume pia ambaye anajali sana mtoto wake, anatuma pesa zinafika kwa Hamisa Mobetto. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba Hamisa Mobetto unakuta na miradi mingi kutokana tu na kwamba anapata pesa kutoka pande zote mbili, alafu wazazi wa watoto wake wanajiweza, au sio? Au baba wa watoto wake wanajiweza. Manake Diamond anajiweza, MAJIZO anajiweza, wote wana pesa kwao, kila mmoja ana participate kwa muda wake, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.